Ewana, hivi kwa mfano ikitokea kila kitu ambacho unakifanya kikawa kinarekodiwa, maana yake kila sehemu unakwenda, wapi, sehemu yoyote ukifanya muda wote, siku yote, ukienda sehemu yako, hata ukiwa peke yako, kikawa kinarekodiwa, je, unahisi nini kitatokea? Hii hapa ni movie mpya kabisa ambayo inaitwa Kimi. Kimi inaitwa Kimi, ndiyo jina movie. Ewana, hii movie inahusiana na binti mmoja ambaye aligundua vitu ambavyo vya uhalifu vilivyorekodiwa miaka muda kidogo uliopita. Ni uhalifu uliorekodiwa, lakini ukawa basi ukawa umepotea, lakini mwisho wa siku ulipatikana huo uhalifu. Basi baada ya kupata huo uhalifu, basi akawa na uripoti. Aliporipoti huo uhalifu, mwisho wa siku akaja kukutana na vitu ambavyo ilikuwa ni kama tunasema resistance, yani ukinzani mkubwa sana kutokana na vitu ambavyo alikuwa ameviona vilikuwa ni vina mauzui ambayo alikuwa yanawazidi yani wanahusisha watu ambao walikuwa wamefanya mambo, basi walizidi kumfanya yeye aweze kuonekana kama mtu ambaye alikuwa anawaharibia mambo yao. Sasa hii movie mara ya mwisho ilitolewa mwaka 2022 tarehe 10 Februari ndipo ilipotoka, na director wa hii movie anaitwa Steven Soderbergh na Sterling ni Zoe Kravitz ndio Sterling wa movie hii, na muziki katika ile movie umetengenezwa na Cliff Martinez, na cinematograph amehusika Peter Andrew, na movie kabisa imeandikwa na David Keeper, ndio aliandika. Movie hii inapatikana Google Play Video unaipata, inauzwa shilingi 10,000 tu, unaipata pale. Pia katika makampuni mbalimbali IMDb pia unaweza kuipata movie hii inapatikana. Mimi sina ziada, nilikuwa nimekujuza kuhusiana na hili hapa, sina la ziada.